Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa raundi ya kwanza uliokutanisha Kagera Sugar dhidi ya Yanga umemalizika kwa upande wa Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa ushindi huo umemfanya pia afisa habari ndani ya klabu hiyo Haji Manara kuweza kuzungumza kama kawaida yake. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya mchezo huo kuanza, kupitia ukurasa wake akaandika maneno haya. Aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, namba 2 Kibwana Shomari, 3 Juma Shaban, 4 Dickson Job, 5 Yani Kibangala, 6 Khalid Aucho, 7 Faridi Musa, 8 Jesus Moloko, 9 Yakuba, 10 Faisal, 11 Fiston Mayele, huku wachezaji wa akiba akiwepo Ramadhani Kabwili, Bryson Rafael, Zawadi Mauya, Abdara Shaibu, Adeyum Saleh, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Yusufu Athumani pamoja na Heritier Makambo, huku akaandika maneno haya: iwe heri kwetu jioni ya leo, ushindi inshallah. Hayo ndiyo maneno ambayo Haji aliandika. Sasa baada ya ushindi huo wa bao 1, huku Yanga ikionekana kucheza vizuri sana hasa kipindi cha kwanza, lakini kama kipindi cha pili hivi mambo hayakuwa mazuri. Sasa Haji Manara baada ya ushindi huo ameandika maneno haya: alhamdulillah, pointi 3 ugenini, hongereni wananchi, huku akiandika caption pale kidogo ya mkono. Maneno hayo ya Haji Manara pia akaongeza na kusema kwamba ushindi utakuwa ni wa mara kwa mara, yaani Yanga hawatopoa, yaani kila mechi kwao itakuwa ni kama fainali, wanahitaji ubingwa. Ya maneno hayo ya Haji Manara kupelekea mchezo huo, na anaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi kuelekea michezo mingine ambayo inafuata. Lakini pia kwa upande wako, jinsi ambavyo unaitazama Yanga wanavyocheza, jinsi ambavyo wanatengeneza nafasi leo, kuna baadhi ya nafasi ambazo walikuwa wamezipoteza, lakini bado wameonyesha ubora kwamba ni timu ambayo inapiga pasi zaidi na kutembea zaidi. Unaiona wapi Yanga? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.